Wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Alhamis, juma la kwanza la mwaka A, ambapo tafakari yetu tusikilize Injili takatifu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku ile mtu mwenye ukoma alikuja kwa Yesu, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Na akamhurumia, akaonyesha mkono wake, akamugusa, akamwambia, nataka, takasika. Ni mara ukoma ukamtoka, akatakasika. Akamtazama kwa nguvu, akamwona kwa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kukasika kwako, iwe ushuhuda kwako. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Wapendwa taifa la Mungu, tuna kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu anayetupa afya, nguvu na kufanya tuamke kila siku kumtumikia yeye aliye mkuu. Tafakari inayotuongoza Alhamisi hii, ujumbe mkubwa, ukitaka takasika. Nataka takasika. Ukitaka hakika ni neno lenye nguvu na neno lenye mamlaka. Bwana Yesu anaweza yote, cha pekee tuwe na imani. Sote tunaelewa na kutambua kwamba kuna msemo usemao, kipindi cha Yesu kulikuwa na makundi manne ya watu waliojulikana kama wanaishi wamekufa. Kundi la kwanza ni kundi la maskini. Kundi la pili ni kundi la wakoma. Kundi la tatu ni kundi la vipofu, na kundi la nne ni watu wasiobahatika kupata watoto ambao kwa Kiingereza tunatumia childless. Yote makundi haya yalitokana na kadiri ya uelewa wa watu na watu kutenda dhambi, na ukoma ndio ulionyesha ishara halisi. Na hivi mtu aliyepata ukoma hakika alitengwa na jamii kwa 100%. Hivi ukoma ilikuwa ni ishara tosha ya kutengwa na Mungu pia na jirani. Sote tuwakoma na tuwahitaji, na Yesu anapaswa atuponye. Matatizo daima yanatuunganisha, na ndio maana ukiona daima katika maandiko matakatifu unaona wale watu wenye matatizo, wenye shida, wanakuwa na umoja, wanakuwa pamoja, wanakaa pamoja. Tuombe neema ili tuwe wanyenyekevu kujishusha. Unyenyekevu ndio dira ya kanisa, na daima unyenyekevu unafananishwa na asali. Panapokuwa na asali, kila mmoja anatamani kulamba asali ili aweze kupata neema, aweze kupata baraka. Tumshirikishe Mungu katika shida zetu, ndicho alichokifanya huyu mkoma. Binadamu yoyote katika maisha ana ukoma au ana ufukara wa aina nne. Ufukara wa kwanza kabisa, tutambue kwamba kila binadamu amepungukiwa na akili. Na hivi kila mtu, hakuna binadamu anayeweza kujifanya anajua kila kitu. Wengi wanajua mengi, lakini hawajui kila kitu. Na hivi ni vizuri kutambua hilo na kujinyenyekesha kama mkoma, ili tuweze kuwa wanyenyekevu pale tunapohitaji tumwendee Yesu atuonyeshe njia. Pili, kila binadamu ana ufukara wa kuwa na tamaa ya mwili. Binadamu tumeumbwa katika hali ya kuwa na tamaa. Tamaa hii ikiongozwa na ubinadamu zaidi bila kumtanguliza Mungu, tutakata tamaa na tutachoka na maisha. Mkoma alitambua kwamba yeye ni muhitaji, akamwendea Yesu akamwomba amtakase. Nasi katika maisha yetu tuwe kama wakoma, tuwe wanyenyekevu. Tunapovutwa na tamaa za dunia, tumwendee Yesu atutoe ukoma wetu. Na jambo la tatu au ufukara wa tatu, kila binadamu anaugua.
Hakuna binadamu ambaye anaweza akasema ni mzima kwa 100%. Na hivi tunapougua, tunapopata magonjwa, tuwe kama wakoma, tuwe tayari kumwendea Yesu atuponye katika shida zetu, katika magumu yetu. Ufukara wa nne na wa mwisho ni kwamba kila binadamu atakufa. Na hivi kwa kuwa tuko tayari kwamba siku moja tutakufa, tubadili maisha yetu na kuwa kama wakoma, kuwa wanyenyekevu na kumwendea Yesu atuponye na matatizo yetu. Tutembee na tukijua kwamba Mungu anatupenda. Mkoma alitambua kwamba Mungu anampenda, ndio maana akampelekea shida zake akaponywa. Kuponywa ni moja, kumwendea Yesu ni mbili. Wengi tuna kiburi, tunashindwa kumwendea Yesu, ndio maana hatuponywi. Tumuige mkoma, tuwe watu wa kuwa tayari kubadilishwa katika maisha yetu. Mwanadamu daima ni mwenye dhambi. Cha pekee akubali kwamba ni mwenye dhambi na atubu. Tuendee sakramenti ya kitubio kwa unyenyekevu mkubwa, ili tuweze kuponywa na madhambi zetu, tuweze kuondolewa dhambi zetu, tuweze kutembea katika mwanga, tuachane na giza, tutembee katika mwanga. Huko ni kukubali kuwa wakoma na kubadili maisha yetu tuweze kutakaswa. Lazima zaidi kumpokea Yesu katika maisha yetu. Tunapompokea Yesu katika maisha yetu, hakika tunakuwa watu ambao tuko tayari kubadilika. Mkoma alitambua makuu ya Mungu. Mkoma alitambua kwamba Yesu anaponya, akamwendea. Katika kumwendea ndiko kulikomfanya endelee kuwa mwana wa Mungu, ndiko kulikomfanya abadilike, na watu wengi wakaona kwamba janga hili la ukoma si kwamba ni tatizo, pamoja na kwamba alibaguliwa, pamoja na kwamba alikuwa mbali na jamii, pamoja na kwamba aliona kabisa kwamba yeye hastahili, alimwambia Yesu, unihurumie. Kuhurumiwa ni tendo jema, lakini unyenyekevu ni tendo jema zaidi, kwa kuwa mkoma alitambua kwamba bila kumwendea Mungu, bila kumwambia Mungu kwamba amhurumie, asingeweza kuponywa na shida zake. Tuombe Mungu katika maisha yetu, tumtegemee huyu ambaye ndiye kila kitu, aendelee kutuponya na ukoma wetu, aendelee kutushusha, aendelee kutupa neema, aendelee kutupa baraka, ili tuwe kweli wafuasi wa kweli. Kutambua shida ni moja, kupeleka shida ni mbili. Wengi katika maisha yetu, katika nyumba zetu, katika familia zetu, katika jamii zetu, shida tunazo, magumu tunayo, lakini bado tunashindwa kumpelekea Yesu ili aweze kutuponya. Tunakumbuka ule mfano wa wakoma 10. Wakoma 10 wote walimwendea Yesu, na baada ya kuponywa ni mmoja tu aliweza kushukuru. Shukurani ni jambo la msingi sana kwa mwanadamu yeyote. Unapoponywa na shida zako, unapoondolewa matatizo yako, mwendee Mungu akurehemu, mwendee Mungu akupe nguvu. Yote hayo yawe kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lazima tumpokee Yesu, tumtegemee Mungu katika wajibu wetu ili kulijenga kanisa. Magonjwa yapo, lakini tukimpelekea Yesu yataondolewa na tutakuwa katika nuru. Tafakari hii imetolewa na Padri Adolf Bernard Minga, mratibu wa vijana, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.